Kwa jambo la ngapi? La sita. Nasoma maandiko Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa, bali roho iliyopondeka hufisha mifupa. Roho iliyochangamka ni dawa. Changamsha moyo wako kwa sababu utatoa dawa za uponyaji. Jambo la saba, boresha kiwango chako cha mawasiliano. Improve your communication skills. Kuwa na kiwango kikubwa katika uongozi kinahusisha pia kuwa na uwezo mzuri katika mawasiliano. Katika mawasiliano hakikisha kwanza unawakilisha kwa uwazi mambo yako ya msingi, kwa mfano malengo yako, mambo unayotarajia kufanya, expectation, intentions, mbinu unazotaka kuzitumia, hizo zote lazima uziwakilishe, uziwasilishe hasa kwa watu wako wa karibu. Mawasiliano hujumuisha pia uwezo wako kama kiongozi katika kusikiliza wengine. Do you listen? Unawasikiliza watu wengine au ni wewe tu kuongea, hutaki kusikiliza wengine? Kuna faida kubwa sana ya kusikiliza watu wengine, hata wale ambao unaona hawana kitu. Mtu anaweza akawa hajasoma, lakini anaweza akawa na kitu cha kukusaidia ukimsikiliza. Kwa hiyo jifunze mawasiliano, jifunze kusikiliza viongozi wasaidizi wako katika nyadhifa mbalimbali, watu walioko juu yako sikiliza, watu waliokutangulia jifunze kuwasikiliza, watu walio sawa na wewe jifunze kuwasikiliza, watu walio chini yako pia. Kwa hiyo usisikilize watu aina moja tu. Mimi nasikiliza bosi tu. Tunasikiza bosi, mtu wako wa juu. Unasikiza watu waliotangulia, watu waliokutangulia katika huduma, watu waliokutangulia katika uzoefu, wana kitu cha kukwambia. Lakini pia unasikiza watu wenye level moja na wewe. Useme huyu mwenyewe la saba mwenzangu ataniambia nini? Hapa angekuja profesa, angekuja nani? Hata la saba mwenzako anaweza kuwa na kitu. Lakini sio la saba mwenzako tu, unasikiliza mpaka aliye chini yake, aliye chini yako. Mfuasi ambaye unaona huyu ni mama tu muuza vitunguu pale ataniambia nini? Huyo pia anaweza kuwa na kitu cha kukupa. Jifunze kusikiliza watu wa aina zote, utainua kiwango chako cha uongozi. Na hapa chini nimesema kuwa kiongozi mzuri katika mawasiliano yako ya kupasa kujifunza kuboresha mawasiliano yako, mawasiliano ya mdomo na vitendo. Yani improve your verbal and nonverbal listening skills. Improve mawasiliano yako ya aina mbili, ya vitendo na maneno. Na kwa bahati mbaya mawasiliano ya vitendo yanachukua 80%. Mawasiliano ya maneno haya ninayoongea mimi yanachukua 20% tu. Kwa hiyo kama nikiwa naongea tu, ndio maana kwenye counseling, professional counseling hairuhusiwi kufanya kwenye simu. Kwa sababu ukiongea na mtu kwenye simu, unayeonana naye uso kwa uso, ukiongea naye tu maneno ni 20%. Ukiongea na mtu kwenye simu usiyemuona, utapata asilimia ngapi? Ndogo sana. Kwa hiyo mawasiliano makubwa sana yako kwenye vitendo kuliko kwenye maneno. Ndio maana wale viziwi wana uwezo wa kuelewa kila kitu kinachoendelea bungeni na wasikii sauti. Yule jamaa akikaa na ishara pale, ishara, ishara, 80% yule mtu anapokea. Kwa sababu 20 tu ndo za maneno. Kwa hiyo jifunze mawasiliano ya vitendo vyako. Matendo unayoyafanya katika viungo vyako yanawasilisha ujumbe. Unavyosimama unawasilisha ujumbe. Kwa mfano, ukiwa unahubiri mara kwa mara na mikono yako iko namna hii mifukoni, unahubiri unafanya hivi, unatingishika tingishika. Yes, this is God we are serving. Hii pia ni mawasiliano kwa wanaokusikiliza. Unaweza wasisikilize hicho unachokisema, mawazo yao yakaenda kwenye kile unachokifanya, sio unachokisema. Asilimia kubwa itaenda kwenye kile unachokifanya. Wakikaa huko watakuwa wanasemaje? Huyu naye kujidaidai tu.
Kwa hiyo hawasikii unasema nini, wanaangalia unachokifanya, wanapatia tafsiri. Basi umeshashindwa kwenye communication. Naongea na watu, umeingiza mikono, umekunja zako nne, miwani yako umeshusha namna hii. Hii inawasilisha ujumbe. Kuna ujumbe wanapata watu ambao wewe hujausema wala wao hawajausema, unaitwa nonverbal communication. Ujumbe unaoletwa kwa matendo tu bila sauti. Na huo ni mkubwa, na viongozi wengi wanaharibu. Kwa hiyo sio swala tu la kufundisha au kuhubiri. Umesimamaje simamaje, umekaaje kaaje, unawasiliana sijawasilianaje. Sisi kwenye counseling mpaka mkao tunapangiwa. Usikukaa tu hivi hivi, usikukaa kwenye meza, usikukaa kwenye kochi, usikukaa kwenye kiti kinachozunguka. No. Wakati unafanya counseling lazima uhame kule, ukae kwenye kiti ambacho kinalingana na cha yule unayemshauri. Namna mtakavyotazamana, hiyo iko kwenye nonverbal communication. Kuna ujumbe mwingi. Kwa hiyo washirika wengi huwa hawaelewi masomo tunayofundisha kwa sababu tunawa confuse, tunawachanganya na lugha ya matendo, haiendani na kile tunachokizungumza. Lugha ya matendo inatuonyesha sisi ni jeuri, sisi tuna kiburi. Lugha ya matendo inaonyesha sisi tuna dharau. Lugha ya matendo inaonyesha sisi ni tuko juu, wao wako chini. Kwa hiyo haviendani, na kwa sababu hiyo ujumbe wetu unakataliwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nimeweka kwenye kitabu utaona nimeweka maandiko mengi yanayohusiana na mawasiliano. Jambo la 9 linazungumzia tuwe tayari kukubali mapungufu. Niligusia kwa sehemu kile, ngoja niruke hilo. Na jambo la 10, endelea kujifunza na kujiendeleza mwenyewe binafsi. Kinachofanya kiongozi wengi wakwame pale walipo ni ile hali ya kuridhika, hawajiendelezi. Jiendeleze, usiridhike na pale ulipofika. Soma zaidi. Mimi bado nataka nisome zaidi. Natafuta shule ya kusoma, niendelee kusoma. Na kila siku niendayo kwa Mungu mimi nasoma. Yaani mimi siwezi kulala kabla sijasoma. Siwezi. Kila siku lazima nisome. Sasa mimi nasoma kwa ajili ya nini? Lakini bado nasoma. Na kile ninavyosoma ndio nazidi kunoa kile kisu changu. Kwa hiyo jiendeleze kama kiongozi. Usirizike na mahali ulipofika. Kuna wengine hapa ni wachungaji hawajaisomea popote. Wanaamini tu Roho Mtakatifu kawaita, wameingia shambani moja kwa moja. Mimi nawaambia hivi, atakuja hapa mmoja, kiongozi mmoja. Hizi fujo fujo zinazotokea sasa hivi imeanza nchi zingine. Mara sijui watu wanalishwa nyoka, mara sijui wanalishwa petroli. Wakasema watu wamesomea kweli. Tunaomba cheti. Tupe cheti na shule uliosoma. Kwa sababu tunataka twende kwa principal aliyekufundisha hii kazi. Tumuulize kama haya unaoyafanya yako kwenye syllabus uliosomea. Kwa hiyo wameweka, kuna baadhi ya nchi wameshaweka sheria, huwezi kuwa mchungaji kama una degree. Na hiyo sio ya dini yako, hiyo ni sheria ya serikali. Kwamba wanasema mtu mwenye degree angalau ana upeo mkubwa wa kuweza kuwaongoza watu. Amepitia pitia vitabu vitabu kidogo, anakaumwanga, angalau anaweza akasema kitu chenye sensi ambacho hawezi kuleta kulisha watu nyoka. Kwa hiyo angalau wameweka hiyo nani. Wewe sasa wanasema hapa Tanzania anatakiwa mchungaji mwenye degree. Wewe sema mimi degree yangu ni neno la Mungu. Cheti changu ndo hichi, Biblia. Inatakiwa degree. Serikali haitaki Biblia, inataka degree uliosomea. Hiyo ni requirement. Kwa hiyo jiendeleze. Sio kwa ajili ya serikali, lakini kwa ajili yako binafsi na wale unaowaongoza. Utakuwa na kitu cha kuwalisha watu. Utakuwa na kitu cha kuwapa watu. Jiendeleze. Usikubali kulizika pale ambako umefikia. Na kuna maandiko pale sitayasoma, utayasoma kwa wakati wako.